Bwana aliniongelesha juu ya January 2025 tarehe 12 ya kwamba kutakuwa na majaribio ya kumuondoa president kwa kiti, na hiyo majaribio ya kumuondoa itakuwa 2025 na 2026. Epu angalia na ili upate kufahamu, Bible inasema Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri. Angalia, kutakuwa na kupanduliwa kwa rais 2025 na 2026, lakini haitawezekana, asema Bwana. Kutakuwa na majaribio ya kumuondoa rais kwa kiti mwaka wa 2025 na mwaka wa 2026, lakini Bwana akasema haitawezekana. Matumaini unapata kuona ya kwamba Mungu alitufunulia 2027 na 2026 kutakuwa na majaribio ya kumuondoa president wetu kwa kiti, lakini Bwana akasema haitawezekana, gojeeni 2027 na 2027 rais Mungu already amemuandaa in the name of Jesus. Mtazamaji, hii vita inayoendelea kila wakati, JC wanauawa, polisi wanafanya hili, maandamano kila mahali. Mungu alituonesa mwaka huu 2025 Januari 19, Mungu alitufunulia jambo kama hili. Kumbuka Bible inasema haitatendeka bila kufunuliwa kwa manabii wa Mungu yale imefichwa iliyo siri ya Bwana. Deuteronomy sura ya 29:29. Mtazamaji, hebu angalia vile Mungu alituambia hapa kanisani juu ya vita. Kuna vita ninaiona ikikuja katika nchi hii. Mahali popote utakapoona hili, please, na kuomba upate kuombea Kenya. Kataa roho ya vita. Roho ya vita una mamlaka. Kanisa, kataa vita. Kanisa, kataa vita. Kanisa, kataa vita. Wewe roho wa vita nchini, tunakukemea in the name of Jesus. Huna mamlaka, ondoka in the name of Jesus. We thank you, we bless you, my Father. Ndio gio unetoka kuiangalia saa hii. Kumbe ile mambo inaendelea, Mungu alitufunulia ya kwamba itakuwa ikiendelea. Mtazamaji, na kuombea Mungu kwa jina la Yesu, tuendelee kuombea nchi yetu. Na vile vile, hebu niseme hii, migomo haijaisha nchini, lakini imepungua, si kama vile ilikuwa safari ya kwanza. Ni kwa sababu ya nini? Ijapokuwa Gen Z hawataandamana sana, kutakuwa na kuandamana wanaefanya kazi serikalini, wanaefanya kazi kwa njia ya hospitali, madaktari. Kutakuwa na kuandamana na walimu wa university. Wapendwa, tuombee jambo hili, ni kwa sababu Mungu ako na mawazo mazuri na hii nchi, in Jesus name. Bwana kubariki. Shalom. Mungu akutendee in Jesus name. Bwana asifiwe mtazamaji, naitwa Apostle Muriithi, niliokoka. Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Ninakuja tena katika YouTube na hata pia katika TikTok, na tupate kubarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo wiki karibu moja nusu singeonekana. Nilikuwa kwanza ninaenda off, lakini sasa ninirudi na ili tupate kubarikiwa na kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, niko na imani siku ya leo ukikaa hapo utabarikiwa na utainuliwa in the name of Jesus. Ni kwa sababu leo kuna mambo mawili matatu nataka tuongee na wewe. Ni kwa sababu ningetaka ukuremind yale mambo ambayo inakuwa ikifanyika na yale inakuwa ikitendeka na mahali tumefika sasa, na nikiamini Mungu atakubariki sana mtazamaji katika jina la Yesu Kristo. Jambo la kwanza kabisa ningetaka usubscribe, upate kucomment na uzee na mtu mwingine ujumbe wa siku ya leo, na ili hata yeye pia apate kubarikiwa kama wewe in the name of Jesus. Leo nikisema ya kwamba mtazamaji, ninapokuja mbele yako siku ya leo, nataka tuangalie andiko kwanza litupatie mwelekeo. Na nilikuambia mi kama macho ya inji, wakati mwingi ni utakaponiona hapa nitaongea ya Mungu na niongee ile inaendelea inji, na ili tupate kuomba sana. Mtazamaji, kuna msemo unakuwa ukiendelea karibu wiki mbili sasa zinaenda kuisha, kuhusu kupanduliwa kwa rais yule ambaye yuko saa hii, President Ruto. Lakini ningetaka tu kae hapo, ni kwa sababu niko na ripoti kamili ya yale mambo Mungu atakayezidi kuyatenda na yale yaliye katika mawazo ya Mungu, na ili upate kubarikiwa in the name of Jesus. Jambo la kwanza kabisa ningetaka kukukumbusha, kama vile nilikuambia ya kwamba Mungu hatafanya neno lolote bila kufunua ama bila kujuliza wale ambaye ni sauti yake. Ni kwa sababu si watu wote huwa sauti ya Mungu, si watu wote husikia kutoka kwa Roho, lakini wale ambaye wanaisikia katika Roho, Bible inasema ya kwamba Mungu hujifunua na ili na wao pia wakawe kinywa cha watu wengine. Na ndio niko hapa mtazamaji, na ili tupate kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Na kabla niingie kwa maombi, kabla niingie kwa neno, nishukuru Mungu kwa sababu ya wale watu walifika Friday iliyopita juu ya ile maombi tulikuwa nayo pale town Nairobi, kwa neno, kwa mng'ang'a wa neno evangelism. Tulikuwa na maombi makubwa sana ambayo ilikuwa ni ya 24 hours, na niko na imani wewe ulifika, na ule ambaye hakufika najua atafika siku nyingine. Mliweza kuona ya kwamba Mungu anaendelea kuinua watu watakaye simama kwa sababu ya hii nchi in the name of Jesus. Kwa hivyo ningetaka tuende katika andiko na ili tupate kubarikiwa na ili tupate kuingia kwa mwelekeo, nikuambie yale nimekuja nayo siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuangalie katika Amos. Amos ni 3 na mstari wake ni wa 7. Amos 3 na mstari wake ni wa 7. Na katika Amos 3 mstari wa 7, hapo ndipo tutakapopata kuona ya kwamba Mungu hafanyi kazi bila kufunua. Mungu hafanyi kitu bila kuambia wale wanayesikiza sauti yake. Mstari wa 7 inasema ya kwamba wa Amos 3, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Bible inasema ya kwamba hakika Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia manabii watumishi wake siri iliyo katika sirini. Kumbuka Bible inasema ya kwamba yale yanefunuliwa yanekuwa yetu na watoto wetu milele, lakini yale yako katika siri, Bible inasema tuachane nayo. Wacha nikuangalilie mstari yule na ili usiseme hiyo ni maandiko ama hiyo ni msemo wa apostle. Katika Deuteronomy 29 na verses 29, Bible inasema hivi katika 29, katika Deuteronomy ndio kumbukumbu la Torati 29 verse 29 inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, koma, Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tufanye maneno yote ya sheria hii. Nataka tu understandane, Church of God. Niko kwa hii mstari huu ambaye inasema ya kwamba mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Kuna mambo ambayo inakuwaga iko katika sirini na mwanadamu hajapewa uwezo wa kutafsiri. Ila tu hiyo siri ya Mungu, kuna watu wanafanikiwa na Mungu kunena mawazo yake. Na kwa hivyo kwa mara nyingi Mungu huingia ndani yao na huwafichulia yale iliyofichwa mwanadamu wa kawaida hawezi akaona. Kwa hivyo mtazamaji, ninaposema yaliyo ya sirini ni ya Bwana Mungu wetu, bali yale yanefunuliwa inakuwa ni yetu sisi na watoto wetu. Ni vizuri kuelewa kunazo siri Mungu anakuaga anevicha. Katika Numbers 12 na mstari wake ni wa kuanzia pale mstari wa 9. Mungu alisema hivi, manabii wanefanikiwa kwa kunielewa, kwa maana mimi hujifunua kwao kwa njia ya ndoto na kwa njia ya maono. Numbers 12 kwa njia pale mstari wa 9 kuteremuka. Lakini akasema hivi Mungu, lakini mtumishi wangu Musa hujifunua kwake na uongea naye kama mtu uongea na rafiki. Kwa hivyo kuna watu wanefanikiswa na Mungu kuyaongea maneno yake, na yale ambaye anakusudia kufanya anawapea, wanafikisia watu, na yale ambaye anakusudia kutenda yaliyo mema vile vile anawanenea na ili wakafikisie kwa watu. Kwa hivyo sisi kama macho ya inji, mara nyingi tutasikia kile Mungu anasema na tena tutawaletea vile Mungu anasema. Ijapokuwa sisi tunakuwaga kama watu ambaye hawaaminiwi sana na wale watu ambao wanataka kupinga, lakini ukweli ya kwamba lile Mungu aliyolifunua tutalisema kwao hata kama hawataki isemwe. Bwana asifiwe. Hebu niseme hivi, Church of God, ukienda kwa YouTube ya Safina TV na ungugu unabii wa 2025 ambaye ulikuwa wa 31st December 31st 24, kisha baadaye tukaamuka asubuhi 25, unaweza kuona jinsi nilivyosema ya kwamba serikali watakuwa na shida na wahubiri. Ule mtu ambaye ananifuata mara nyingi, najua hii ripoti anaiona hadharani, lakini munaweza kusikia juzi vile munesikia ikitajwa na wanasiasa. Lakini kando na hiyo yote, tuendelee kuombea nchi yetu, ni kwa sababu Mungu ataikomboa nchi katika jina la Yesu. Leo nimekuja ili niwe na wewe na ili nipate kukufunulia ama nipate kukupatia vile Mungu aneongea hapo nyuma kidogo, na ili tupate kuingia kwa maombi, tuombee nchi yetu. Mimi sisemagi ili litendeke, usema ili tuombe, tuambie Mungu tunataka hivi na hivi, maana Mungu anapenda sana maombi ya watu ambaye wanayemjua wakiomba kwa bidii. Bible inasema katika Isaia 62 ya kwamba wewe mwenye kumkumbusha Bwana usimwache akae kimya mpaka atimize ahadi yake. Kwa hivyo wale ambao wanaomba, wale ambao ndio na roho ya kuomba, Mungu anapenda sana kuwasikiza wakimuomba na wakimueleza yale wanayetaka yatendwe na Mungu. Kumbuka katika kitabu kile inaitwa Mambo ya Nyakati wa Pili, sura yake ni ya 7 mstari wa 14. Mungu anasema wale watu wanaitanishwa kwa jina lake wakinyenyekea na kumuomba yeye toka mbinguni ataponya nchi. Huyo ndiye Mungu nakwambia habari zake, mtazamaji. Nikiamini hata saa hii kuna kitu kinaenda kutendwa na Bwana kisio za kawaida katika maisha yako mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo. Jambo la kwanza kabisa, Mungu alifunua ya kwamba kutakuwa na kupanduliwa kwa President Ruto mwaka huu na mwaka wa 26 vile vile, hiyo maneno itakuwa ikiongewa. Hebu kwanza nikuoneze vile Mungu aliongea juu ya kupanduliwa kwa Ruto tarehe 12 Januari hapa kanisani. Ndio hii.
Kutakuwa na kupanduliwa kwa rais 2025 na 2026, lakini haitawezekana, asema Bwana. Kutakuwa na majaribio ya kumuondoa rais kwa kiti mwaka wa 2025 na mwaka wa 2026, lakini Bwana akasema haitawezekana.
Nadhani unepata kuona hivi ndivyo ninavyokuambia, hakutafanyika neno lolote bila Mungu kufunulia watumishi wake manabii siri iliyofichwa. Nani angejua saa hii today kungekuwa na mazungudio ama maneno maneno ambayo inasikika ya kwamba oh, tunaweza kufanya. Lakini kumbuka Mungu alisema watajaribu kumupindua lakini itawezekana. Na kama Mungu alisema itawezekana, haitawezekana. Kama Mungu alisema itakuwa, lakini itawezekana. Nadhani unasikia viongozi wakisema tungeweza kumtoa, kama tungeweza kumtoa kabla ingekuwa nzuri. Lakini niambie viongozi ambao wanakusudia mawazo kama hiyo, wangojee 2027, maana hata tukijaribu kumuondoa rais itawezekana, itakuwa ni kufanya kazi bure. Na mwaka wa 2027 Mungu anaweza weka tayari yule atakayekuwa rais wa 2027. Kumbuka mimi sijasema ni nani, lakini Mungu najua anepanga already. Na mimi mwenyewe hata saa hii nikiulizwa, by the way, ninajua rais wa 2027 ni nani, lakini siwezi nikasema sasa hivi, ni kwa sababu ya usalama na mambo kama hiyo. Lakini itakapokuwa inakaribia pale mwisho kabisa, nitawaambia ni nani atakayekuwa rais wa 2027. Mtazamaji, kuna jambo lingine lililotendeka. Kuna hii vita ambaye inakuwa ya Gen Z, ambaye inakuwa wakikimbizana huku na kule, hapa na pale, wakiongea sijui nini, na kukaonekana vile vile hiyo vita ni kwa sababu nilikuambia hivi, hakuna jambo linaweza kutendeka Kenya Mungu akose kufunulia manabii wake, watumishi wake, iliyo siri, iliyofichwa. Hebu angalia katika kitabu kile, ni mahali tulikuwa katika kitabu kia Amos. Angalia Amos 3 mstari wa 7 ikasema hivi, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hebu sikiza, Mungu hafanyi kitu, Mungu hafanyi jambo lolote bila kulifunua. Kulionekana maandamano makubwa, kukaonekana kukiwa, mtazamaji, Na maroho ambaye inataka kutesa nchi kwa njia ya vita. Na vile kulivyoonekana, nataka ukuonesa saa hii tukiwa hapa kanisani Januari 19, 2025, mwaka huu, Mungu akatuambia tupinge, tukatae vita ambaye inaonekana. Ilikuwa Sunday ya tarehe 19. Ndio hii. Kuna vita ninaiona ikikuja katika nchi hii. Mahali popote utakapoona hili, please, na kuomba upate kuombea Kenya. Kataa roho ya vita. Roho ya vita una mamlaka. Kanisa kataa vita. Kanisa kataa vita. Kanisa kataa vita. Wewe roho wa vita nchini, tunakukemea in the name of Jesus. Huna mamlaka, ondoka in the name of Jesus. We thank you, we bless you my Father. Ni matumaini unepata kuona. Ndio ninakuambia hii mambo yote ya Gen Z imepita. Mungu aliweza kuionyesha. Lakini na nikaambia kanisa iombe. Na hata mwezi wa pili niliambia kanisa ombeni. Mwezi wa tatu nikaambia church ombeni. Maybe huenda ikawa ingekuwa mbaya kuliko vile ilivyokuwa. Mtazamaji, Mungu atafanya neno lolote bila kufunua kwa watumishi wake manabii siri inayeendelea katika jina la Yesu. Kwa hivyo mtazamaji, Bwana akubariki sana. Nilikuambia mwaka wa 2027 wale watakaingia kwa kiti kia governor watakuwa wageni sana na kiti kia ugavana. Wengi walio saa hii 2027 hawatarudi, hawatarudi, na itakuwa ni kama kune Mungu anapendelea wale watakaingia 2027 kuingia kwa hiyo kiti. Mtazamaji, mimi nitasindi kukueleza, nikueleze na ili uendelee kuomba na kuaminia inji yako kwa sababu ya Bwana, kwa jina la Yesu. Nashukuru wahubiri ambao wananiambia kule Eldoret katika prayer center, wanasikana nami wakati ninapoambia watu tuombee inji, na washukuru sana. Na wapendwa wengine kadha wa kadha wanekuwa wakinitumia message kwa TikTok, kwa YouTube ya Safina TV, wakiniambia tunaendelea kuombea inji yetu. Mtazamaji, tuendelee kuombea inji yetu, ni kwa sababu hata sasa hivi si uzuri, mambo yataendelea kuwa mazuri, mambo itaendelea kuwa si mazuri. Na mwezi wa 10 na mwezi wa 11 kutakuwa na maandamano ambaye yatakuwa mazuri kabisa katika injini. Tuendelee kuomba, kwa maana Mungu alinifunulia hiyo jambo ili tuliombee, tulikatae kwa jina la Yesu Kristo. Na sindi kukataa roho ambaye nilikuambia tumukatae ya mtu mkubwa hapa nchini kukufa. Na nikakwambia hivi, kuna mtu mkubwa katika nchini ambaye atakufa mwaka huu, na hata muhubiri. Ni vizuri tupate kuomba na tuendelee kuamini Mungu, kwa sababu kuna mambo Jehova anakwenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Bwana wabariki sana wana TikTok na wana Safina TV katika YouTube. Mungu awabariki sana in the name of Jesus. Niseme hivi,